Ruto addresses community healthcare workers in Kenya.
Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA! UDA! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Asanteni sana. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema tutaunganisha taifa la Kenya bila ya kujali misingi ama mipaka ya kabila, dini, sehemu, region ama yale mambo mengine yote ya rangi na zingine. Tumesema tutaunganisha taifa letu la Kenya, na ndio sababu tumesema njia ya kuunganisha taifa letu la Kenya ni kuondoa utapeli na udanganyifu katika uongozi wa taifa letu la Kenya. That is how we are going to create unity in the nation. Mambo ya ukora kwa siasa na uongozi, utapeli kwa siasa na uongozi, udanganyifu kwa siasa na uongozi ndio inagawanya taifa letu la Kenya na kufanya Kenya isipige hatua ya maendeleo, kwa sababu kama viongozi hawaaminiki, haiwezekani tusukume sera ambayo wananchi wataamini. That is why it is necessary in this election of 9th of August this year that we vote against all manner of personality cults and all manner of deceit and the politics that divides the people of Kenya. Haiwezekani ya kwamba unaweza kusema unataka kuzungumzia mambo ya umoja ya Wakenya na huku unawatapeli viongozi wa Wakenya. It's not possible for us to unite this nation if we continue to practice the politics of deceit.
Tuko na about 11 huge informal settlements katika Nakuru County. Katika Nakuru Town tuko na Kwaronda, tuko na Bondeni, tuko na Kaptembwa. I'll give an example with where I come from. In Elburgon Ward, there is a very huge informal settlement inaitwa Kasarani. In Kasarani, katika population ya Elburgon Town, tuko na more than 10,000 residents ambao wanaishi katika Kasarani. Na hizo ni more than 2,000 households. Watu kule wamejenga nyumba ambazo wamejenga back to back. Like wamejenga katika plots za 20 by 80 ambazo ni ndogo sana. Some people wakitaka pia kutafuta pesa pale wanajenga residential homes ndani ya zile plots. So you can imagine plot moja inabeba watu wangapi. We are not able to access clean drinking water. Pale pia kuchimba vyoo inakuwa ni shida kwa sababu ka plot ni kadogo, hakuna mambo ya privacy, na vile ambavyo kuko na watu wengi sana, pia crime rates ziko juu, limitation to access of education na mambo mengine mengi. Sasa kitu ambacho ningeomba serikali ya Kenya Kwanza through Your Excellency, tukipata hii kiti, na ninaamini ya kwamba tutaipata, I would like us to have proper planning and decongestion. Tufanye proper planning ya our towns whereby we shall decongest these people. The government can buy land ambayo itaweza kudecongest wale watu. Pia tutaweza kufanya proper planning ya town zetu ili to prevent mushrooming ya other informal settlements, ili tusikuwe tunafanya spiral work, tunamaliza zingine as others come up.
Na hizo other 11 settlements ambazo mmesema, ili tuwajengee manyumba ya ghorofa, wenyewe waishi mahali ambapo ni pahali pazuri, na pia tuweke pale hospitali, tuweke shule, tuweke maji, tuhakikisha kwamba wale watu wako na choo mahali pazuri, ili tufanye mambo mawili: tuwasaidie mkuwe na mahali pazuri pa kuishi, na vile vile vijana wetu wapate nafasi ya ajira. So tutasaidiana na county government ili kuimprove situation ya housing. Harambee! Harambee! Nikisema UDA mnasema Kenya Kwanza. UDA!
UDA! Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Kazi ni kazi! Kazi ni kazi! Asanteni sana. Sisi kama Kenya Kwanza tumesema tutaunganisha taifa la Kenya bila ya kujali misingi ama mipaka ya kabila, dini, sehemu, region ama yale mambo mengine yote ya rangi na zingine. Tumesema tutaunganisha taifa letu la Kenya, na ndio sababu tumesema njia ya kuunganisha taifa letu la Kenya ni kuondoa utapeli na udanganyifu katika uongozi wa taifa letu la Kenya. That is how we are going to create unity in the nation. Mambo ya ukora kwa siasa na uongozi, utapeli kwa siasa na uongozi, udanganyifu kwa siasa na uongozi ndio inagawanya taifa letu la Kenya na kufanya Kenya isipige hatua ya maendeleo, kwa sababu kama viongozi hawaaminiki, haiwezekani tusukume sera ambayo wananchi wataamini. That is why it is necessary in this election of 9th of August this year that we vote against all manner of personality cults and all manner of deceit and the politics that divides the people of Kenya. Haiwezekani ya kwamba unaweza kusema unataka kuzungumzia mambo ya umoja ya Wakenya na huku unawatapeli viongozi wa Wakenya. It's not possible for us to unite this nation if we continue to practice the politics of deceit.